Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni siku njema Bwana ametuleta kikao hiki tukumshukuru na tumuinue kwa sababu yeye ni Mungu. Ametukalisha wiki mzima, ametutendea mambo ya ajabu na tumemuona kwa njia nyingi. Na wacheni tushukuru. Baba, katika jina la Yesu, twaja mbele yako wakati huu asubuhi tukukushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa sababu umekuwa pamoja na sisi. Bwana, tumekuona wiki mzima, tumekuona kwa kazi zetu, kwa manyumbani mwetu, kwa safari zote tumeenda Bwana, tumeona mkono wako. Tunakuomba Bwana ukae pamoja na sisi. Bwana, tunajua wewe kama haupo hatuwezi enda mbali. Bwana, twakuachilia mikononi mwako, utulinde, utuonekanie. Hata kwa hii ibada Bwana, twakuita ndio uje katikati yetu. Tukifanya yoyote tutafanya. Bwana tusaidie, tusaidie kwa sababu sisi ni wadhaifu. Twakumbuka wale wengine hawajakuja kwa maombi, Bwana wako njiani, Bwana uwakumbuke, uwalete, ndio tuwe pamoja na wewe. Na Bwana ukitubariki pia kumbuka wale wengine hata wako manyumbani, wale wako makazini, wale wengine wamekuwa na ugonjwa wa mbalimbali, Bwana waonekanie. Twajiachilia mikononi mwako tukianza hii ibada na tukiona mwisho wa hii ibada tutakumbuka kukushukuru na kukuinua. Na tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Karibuni nyinyi nyote mumeingia kwa service na wale wengine pia wako manyumbani. Wakati tunaenda kusikiza neno la Mungu, tunaomba tuwe pamoja tusikize kutoka kwa Mungu kwa sababu yeye ni Mungu na kila wakati anatujali kwa mambo yote, ametuonekania. Bwana atusaidie na tutasikia neno ya kutuongoza. Ni nini itatenga upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni radhi au ni njaa au ni uchi au hatari au upanga? Bwana atusaidie. Tutauliza praise and worship tuimbe ndio tuingie kwa maombi.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana, oh ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana, oh ni wewe, mwanzo tena mwisho ni wewe, ni wewe Bwana, ni
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Karibu.
Let's bow down for a word of prayer. Our Heavenly Master, this wonderful day, Lord, we humble ourselves before the throne of grace. We thank you for your love. We thank you for your mercies. We thank you that, Lord God, you have been with us, O God. You have sustained us, Lord. You have enabled us to see a new day, O God. Many desire to have hold of this day, but Lord, they were not able, O King of all the glory. That's why, Lord, this wonderful time, we humble ourselves, Lord, O God, so that we can give you all the praise, honor, and glory, Jehovah, Lord. We thank you, Jehovah, Lord, for the gift of life, O King of all the glory. We thank you that, Lord God Almighty, you have enabled us to walk today, to breathe, O God. You have enabled us, O King of all the glory, to be together, O King of all the glory. This day, Jehovah Lord, I commit all the sick people into your able hands, Jehovah Lord. For you said that, Lord, by your stripes we are healed, O King of all the glory. I pray for all those who are outside, Jehovah Lord, all the orphans, O King of all the glory. I pray that, Father Lord, you may be their Father, O God, for you said you shall be the Father to the fatherless, my Father, my God. How I pray that, Lord Jesus Christ, that you may enable us, O King of all the glory, to be together in unity, O King of all the glory, in harmony and in love, O God. How we pray that, Lord God Almighty, you might strengthen our families, O King of all the glory. As we have left them behind, O King of all the glory, we pray for your protection upon each and every one of them, O King of all the glory. We pray that, Lord, you may Them, O God, that you may uphold them with your victorious right hand, O King of all the glory. That, Father, Lord, they shall not lack, O King of all the glory, for you are our provider, O God. How we thank you, Jehovah, Lord, for Father, you have been with us till this far, O God. Before us, O God, is a word, O God, prepared, O King of all the glory. We pray that, Lord, you may help us not only to be the listeners of your word, but help us, Lord, to be the doers of your word, my Father, my Lord. We commit, O God, our preacher, O God, may you use her as your vessel, O King of all the glory. May whatever she says, O God, come from you, O King of all the glory. And as you said, Lord, that no word of yours shall return empty or void, but it shall accomplish its purpose, O King of all the glory. We pray for a revelation of your word, O King of all the glory. We pray that, Lord God Almighty, we might see you, O God. That, Lord, may you help us, King of all the glory, to hear you in that word, O God. How I pray that, Lord, you may touch us, O King of all the glory, and change us, Lord, from the inside out, O King of all the glory. How we bless you, Lord, we honor you, and we adore you, for it is in the mighty name of Jesus Christ, Lord, we do pray, believing and trusting. Amen. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Tutaendelea na ibada yetu. Tutasikiza tukisomewa masomo yetu mawili ikifuatana. La kwanza ni Habakuku 3 mstari wa 17 hadi wa 19. Somo la pili tunaipata katika Warumi 8 mstari wa 31 hadi 39. Karibu wasomaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Nitasoma somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Habakuku 3 kuanzia 28 hadi 29. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Asifiwe. Kwa majina ni Diana Atinga. The Lord is my Father and I love him so much for he's been my strength at all times. Na somo letu la kitabu cha Warumi 8 mstari wa 31 hadi 39, na nitasoma. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo, amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwako wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote
Bwana asifiwe. Tutaendelea na ibada. Asanti kwa wasomaji vile wamesoma vizuri. Bwana awabariki. Wakati huu tutaimba wimbo wa kualika mhubiri wa siku ya leo.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni ugonjwa,
Hapana, nimekataa kabisa.
ufukara.
Hapana, nimekataa kabisa.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni ugonjwa,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni korona,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni ugonjwa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Baba. Hamjambo? Katika maisha yangu naitwa Sara na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mungu katika maisha yangu, na nimekata kauli ya kumuishia yeye, maana nimeona upendo ambao ananipenda nao ni upendo wa ajabu sana. Nashukuru Mungu tena kwa sababu ya wiki hii ambayo tunasherehekea wanamishonari wa Nendeni. Nasema nashukuru Mungu kwa sababu ya wiki ambayo ametupatia sisi kama wanamishonari na katika nchi yetu na kanisa letu la Presbyterian. Wiki hii ni ya Nendeni Mission Week, na nashukuru Mungu pia kwa sababu ya neno ambalo tumepatiwa na ofisi letu kuu kwamba hakuna kitu kitakachotutenganisha na upendo wa Bwana. Na nashukuru Mungu kwa sababu katika kipindi hichi tumepitia kipindi kigumu sana katika maisha yetu, na hili neno limekuja kutufundisha kweli hakuna kitu ambacho kinaweza tutenganisha na upendo wa Bwana. So nataka tuombe tukijua kwamba upendo wa Mungu kwetu ni mkuu sana kuliko mambo yale ambayo yanaweza tujia, na tukaombe kwa sababu ya neno. Twakushukuru Mungu wa mbinguni, muumba wetu mtakatifu, Mungu wa Israeli, kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya upendo wako, na ndiposa ulimtoa mwanao Yesu Kristo aje hapa ulimwenguni, afe kwa ajili ya sisi Bwana, ama afe kwa ajili yetu. Twakushukuru sababu unatupenda na bado tumeendelea kuona upendo wako katika maisha yetu na siku kwa nyingine Bwana. Twakushukuru hata tukisikia neno lako asubuhi ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu wa Mungu akaweze kushuka, akaweze kunena na mioyo yetu, ili tukaweze kufahamu mapenzi yako, na si tu kufahamu, bali tuendelee kukutumainia, na utusaidie pia sisi kukupenda Mungu wa Israeli. Nena na roho zetu walio nyumbani, walio kazini Bwana, tunaomba ya kwamba utanena na kila mmoja wetu, na Bwana, ili jina lako likaendelee kutukuka zaidi. Asante kwa kila kitu. Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tumepatiwa maneno mawili kutoka kitabu kile cha Agano la Kale, na ndilo lilitoka katika kitabu cha Habakuku kama vile tumesomewa Habakuku fungu la 3 kuanzia mstari wa 17 na hadi 18 na 19. Na tunajua kwamba wakati Habakuku nabii wa Mungu alipokuwa ananena mambo haya, alikuwa analeta tumaini Tumaini jipya katika maisha ya wana wa Israeli. Na tunajua kwamba walikuwa bado katika ile changamoto ya kuwa hawakuwa Yerusalemu, hawakuwa kwao nyumbani. Wakati huo walikuwa bado wako utumwani, na nilikuwa naona kwamba ni kama walikuwa wamepoteza tumaini, ni kama kwamba maisha yalikuwa magumu kwao. Na Habakuku alipokuwa ananenewa na Mungu akaleta tumaini ndani ya maisha ya hawa Waisraeli. Na vile vile siku hizi tunazoishi, ni kweli tunaweza kosa tumaini, na Mungu anataka turudiwe na tumaini ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba maana mti hautachanua maua wala mizabibu hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure na mashamba hayatatoa chakula. Zizi hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Lakini nitamfurahia Bwana na nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Habakuku alipokuwa ananena haya mambo, ni kweli wana wa Israeli hawakuwa mji wao, hawakuwa wanapanda, hawakuwa wanavuna, na isitoshe walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu sana huko utumwani, kumaanisha kwamba hata sisi Wakristo wakati mwingine ama nyakati zingine inaweza fika kama wakati huu ambapo Habakuku alikuwa analeta tumaini ya kwamba kuna mashamba lakini hayaleti matunda, kuna miti ya mizabibu lakini haizai. Bwana Yesu asifiwe. Na hasa wakati huu nashukuru Mungu kwa sababu hata korona inaenda ikiisha. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kulikuwa na wakati ambapo kwa kweli watu ambao walikuwa na kazi kubwa, walikuwa na mambo makubwa, yakaja yakaisha, kumaanisha kwamba ni kweli kuna mizabibu lakini haileti mazao, haileti matunda. Bwana asifiwe. Na hivyo ni kumaanisha wakati huu ukifika, Mungu bado yungali Mungu, sababu anajua wakati, anajua nyakati zote. Na hivyo ni kwetu sisi tuchukue jambo hili kwamba linaleta tumaini. Kuna watu waliokuwa kazini wakafutwa kazi, na huyo mtu professionally anajua kazi yake ni ipi. Kuna biashara ambazo pia hazijaleta faida sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni kumaanisha ni kama uko na zizi la ng'ombe, lakini hakuna ng'ombe katika hiyo zizi. Bwana Yesu asifiwe. Na bado Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe. Bado Mungu ataendelea kuwa Mungu, tukiwa na pesa, tusipokuwa na pesa, bora tu tuko uhai. Hilo ndilo jambo ambalo tunaweza kujivunia. Naye Habakuku akinena akasema, hata kama inaweza kuwa aje, hata kama hali inaweza kuwa ngumu aje, hata kama wanafunzi hawaendi madarasani, Bwana Yesu asifiwe, bado kuna tumaini ndani ya Bwana, sababu Mungu anajua mambo haya na atakuja kuyalipa yale yote ambayo tumepoteza ndani ya Bwana tutarudishiwa, na si kurudishiwa tu, tutarudishiwa kitu na kingine, maana Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Na hasa wakati ukifika kama wakati huo, tunakosa matunda, tunakosa pesa, tunakosa tumaini. Sisi wanadamu, hali yetu sisi Wakristo sana sana tunalalamika, Ametuokoa na ametulinda na hayo yote, na yatapita kwa sababu Mungu ni mwema. Jehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Hivyo ndivyo hapa kukanikili. Hata kama sina mambo yale yanatamanika sana, hata kama sina nyumba kubwa, hata kama sina gari kubwa, Bwana Yesu asifiwe. Jehova aliye Bwana ni nguvu zangu, sababu yeye ndiye anatuamsha, sababu yeye ndiye anatushikilia. Hatujalala njaa, hatujaenda uchi, kwa sababu ya wema wa Mungu. Amekuwa nguvu zetu. Hata wakati tulikuwa na hii woga ya korona, Mungu amekuwa nguvu zetu, maana ni yeye ametusimamisha. Sababu kama si Mungu hatungekuwa. Hatujafanya mambo mema ati tuwe tuko uhai. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu. Yeye ndiye atatuongezea nguvu. Hata nchi ikae aje, hata wakati huu tunasema economy ya nchi yetu ni mbaya, hata iende chini aje, Mungu ndiye nguvu zetu na yeye ndiye anatulisha. Hatukuli kwa sababu ya bidii zetu. Hebu imagine kuna watu ambao walifutwa kazi, lakini Mungu ameendelea kuwalisha, ameendelea kuwavisha, ameendelea hata kulipa nyumba kwa sababu ya ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. So tusijivunie ati kuwa na nguvu, kuwa na vitu kubwa. Bwana asifiwe. Tujivunie kwamba Mungu ndiye nguvu yetu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Bwana asifiwe. Ni kweli tumefinyilika, ni kweli tumekuwa chini, lakini Mungu ameahidi kwamba atatuinua pahali palipoinuka. Bora tu tunamtumainia Mungu, bora tu tunampenda Mungu, atatuinua. Bwana Yesu asifiwe. Atatuinua. Hizo pesa ambazo zimepotea na mambo mingi ambayo imepotea, Mungu atakuja kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende katika somo hilo lingine ambalo Pauli alikuwa ananenea Warumi, na nashukuru Mungu kwa sababu alipata ufunuo mkubwa sana. Bwana asifiwe. Alikuwa anajiuliza swali, tukianza fungu la 8 hapo mstari wa 31, Paulo aliendelea kuandika na akasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Tuseme nini wakati hatuna mambo yale tunatamani sana? Basi sisi Wakristo tutasema nini? Na akaendelea kusema kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana asifiwe. Mungu akiwa upande wetu, kwa sababu tunapigana, tuko vitani, Mungu akiwa pande yetu, nataka tujue kwamba hakuna mtu, hakuna kitu, hakuna jambo ambalo linaweza kuwa ngumu kwetu. Akasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kama Mungu hangekuwa upande wetu, tungeangamia na korona. Kama Mungu hangekuwa upande wetu, tungeangamia na mafuriko. Kama Mungu hangekuwa upande wetu, tungeangamia na njaa. Kama Mungu hangekuwa upande wetu, hatungeishi. Lakini nashukuru Mungu amekuwa upande wetu, na ndiyo maana tumeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshinda, tumeshinda yote kwa sababu ya Mungu anayetupatia nguvu. Bwana asifiwe. Nataka sana sana tuangalie mwongozo wetu kutoka Warumi wa 8 mstari wa 35, na inasema kwamba ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Ni nani? Ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Sababu upendo wa Kristo kwetu ni Dhiki ikiwa nyingi katika biashara, unaona ai biashara niifungua haiendelei vizuri, hiyo ni dhiki, na mtu anajitafutia aina ya mambo ya kumsaidia kutoa hiyo dhiki ili apate wateja wengi, si ndio? Dhiki. Na unaona kwamba mtu anaenda kule kwa Karumanzira akapatiwe kitu aje aweke kwa biashara yake, wateja waanze kuingia kwa wingi. Hata nasikia Wahindi wanafanyaga hivi, sijawahi kuta wakifanya hivyo, lakini nasikia ya kwamba katika biashara ya Muhindi kuna ile ufani ya kwamba asubuhi akirauka kwenda kufungua kazi lazima awakishe hivi, ni kama kamungu ambako anakafuata. Na unajua ni nini? Ni kwa sababu anatamani pesa na anatamani mali nyingi, na ndiposa sasa anaenda anawakisha ili ivutie wateja. Ni dhiki, kwa sababu hakuna mtu hapa ambaye hawezi penda utajiri na mali nyingi, lakini hata ikija dhiki ya namna gani, ni vizuri tujue kwamba hakuna ambacho kinaweza tutenganisha na upendo wa Kristo. Ni shida, ni shida. Na tunajua kwamba hata nchi yetu watu wamekula pesa za wananchi katika nchi yetu, si ndio? Si hata tunakumbuka hii kesi ya ni gavana, sijui ni wa Kisumu na Obanda, mwenye alienda akachukua mamilioni na milioni akajiwekea, zingine akatumia watu wake, kwa sababu watu hawapendi shida, watu hawapendi shida. Lakini ni vizuri tujue kwamba wakati mtu anapitia katika hiyo kipindi ya shida na taabu na dhiki, sisi ambao tunamwamini Mungu anakuwa anatufundisha, unapitia, anatembea nawe. Mungu ni mwaminifu, anatembea nawe katika hiyo dhiki, katika hiyo shida, lakini mwishowe anakuja na kutoa kwa dhiki. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe anakuja na kutoa kwa shida, mpaka watu wengine wanajiuliza, kweli huyu ndiye ama siye? Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye tulikuwa tunaona akiwa maskini, wakati huu anaendesha gari yake. Ni yeye tulikuwa tunaona akikodisha nyumba, wakati huu ako na nyumba yake. Ni yeye tulikuwa tunaona akienda na matambara, wakati huu Mungu amemuinua. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kumwamini Mungu na kumpenda, maana hakuna jambo ambalo linaloweza kututenganisha na upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. So ni vizuri kuto compromise imani yetu kwa sababu ya mambo yale tunayopata kuyaona. Ni njaa, ni njaa. Hilo ni swali, njaa. Na ujue kwamba hakuna kitu ambacho mzazi anadhamani kwa watoto wake kama watoto wasilale njaa. Huo msukumo uko ndani yetu sisi wa mama. Bwana asifiwe. Lakini ni vizuri tujue hata njaa haiwezi tutenganisha na upendo wa Kristo. Watu wengine wakipata njaa, na hasa wanawake, wanasema nitaenda kujiuza mwili wangu nipate pesa watoto wapate chakula. Kwa sababu ikija wakati ama watoto na mwanamke inashikana sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri tujue tunapomwamini Mungu, hata wenye hawako kazini siku ya leo, na nina hakika sababu nishaiona Mungu wakati nilimtumainia. Kuna wakati sikuwa kazi, naye baba watoto akafutwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia Mungu ni mwaminifu, alitulisha na njia zake. Kwanza alituma malaika wa Mungu wakati tulikuwa tumefinyika na tuko chini, Mungu akatumana kutoka juu na tukapata lishe, na sio tu ya siku moja, ilitupeleka mwezi mzima. Bwana asifiwe. Ni shida, ni njaa ambayo inaweza kutenganisha na upendo wa Bwana. Bwana asifiwe. Hakuna. Na wakati Mungu anatuletea jambo kama hili, anataka aone imani yetu iko kiasi gani. Tunamwamini Mungu. Tunaweza enda La hasha, hakuna ambalo linaweza kututenganisha na Bwana. Au ni uchi, uchi, na unaona uchi inaleta aibu kama hauna manguo, kama hauna mavazi. Hiyo ndio itatutenganisha na upendo wa Bwana. Ni kweli Paulo alikuwa anaona kuna watu ambao hata mtu anaweza kosa kuja kanisa maana ako na nguo moja ama nguo mbili. Aliangalia akaona haya ni mambo yale ambayo sisi binadamu tunayapenda sana, na ndiposa alikuwa anatumia mfano wa mambo yale ambayo sisi wanadamu tuko na dhamana nayo, na ndiposa akasema ni uchi utatutenganisha na upendo wa Kristo? La hasha. Kwani ukikuja na nguo moja ni nani atakuuliza mbona umeifua, umeiosha vizuri, umeng'ara? Bwana asifiwe. Na tena unastuliwa na watu aje? Ati mtu ataenda akuangalie. Wewe tazama vile Mungu anakuona na vile anakutazama, sababu Mungu hatazami mavazi. Hata ukija hapa na nguo ya 10,000, Mungu hatazami mavazi, Mungu anatazama roho yako, na ikimpendeza atakutendea makuu. Bwana Yesu asifiwe. So usikose kuja kanisani kwa sababu hauna nguo mbili za kuvaa. Bwana asifiwe. Katika hiyo hali ya kuja na kuamini Mungu, ndiye atakufungulia watu wakija kwako, sababu yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Na tena usishangae vile watu watasema, watu watanena. Hata ukifanya mazuri, hata ukivaa nguo hizo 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 mara nyingi, wataanza sasa kukutafutia njia nyingine, wakisema na Sara sasa ni kama sasa pesa yake ni ya mavazi. Bado wataendelea kunena, upate ukose, wataendelea kunena. So ni vizuri tusimame vyema ndani ya Bwana, tujue kwamba hata uchi haiwezi tutenganisha na upendo wa Bwana. Ni hatari, hatari, hatari inaweza tutenganisha na upendo wa Bwana? Haiwezi. Hebu imagine kama corona, hii ni hatari yenye ilitukujia, hatari kubwa sana, hatari mbaya sana, lakini Mungu hajapungua kuwa Mungu, si ametuhifadhi? Si tuko uhai, si tuko na nguvu, si tunapumua. Bwana asifiwe. Hata hatari haiwezi tutenganisha na upendo wa Bwana, maana ametuhifadhi, ametuinua, ametuonekania na bado atatuelekeza mahali pale anataka tufike, sababu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Na watu wengine wanaogopa sana. Nasema Paulo alijua akiandika haya. Watu wengine tulifunguliwa kanisa kutoka miaka 6 mpaka miaka 65. Na watu wanasema sitaenda kanisa, kuna corona. Paulo alikuwa anajua haya mambo ni yale yanatusumbua kila wakati na kila saa na kila dakika. Nani amekwambia ukiwa kwako nyumbani huwezi kugonjeka corona? Niambie. Mtoto wako si ameenda kazi? Akienda kazi atarudi kwa nani? Kwako. Hawezi kuletea corona kwako. Na heri kuna watu wanasema mimi siwezi enda kanisani kwa sababu ya corona, nisipate corona. Na mimi kwangu vile najua na vile naamini kwamba vile Mungu alisema nyumba yake ndipo tutakapopata suluhu ya mambo yote. Ukiona njaa, kuja katika nyumba ya Bwana, omba. Ukipata magonjwa, kuja uombe, uone kama Mungu hatatenda. Na hadi watu wako nyumbani wakisema utapata corona. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa kwa sababu hata miaka zake rafiki yetu mwenye alienda na akaaga na corona, hatukuwa kanisani wakati hatukuwa tumerudi kanisani, si ndio? Ilimaanisha aligonjekea kanisa. Bwana asifiwe. Na wewe uko kwa nyumba, umekatalia kwa nyumba ati kwa sababu hautaki kugonjeka corona. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuamini kwamba upendo wa Bwana kwetu ni mkubwa, hata magonjwa, hata dhiki, hata hatari, hata upanga hawezi tutenganisha na upendo wa Kristo. Tunakumbuka kwamba mitume walipitia katika changamoto kubwa sana. Tukikumbuka kama rafiki yetu mwenye alikuwa ameandikwa katika kitabu Kitabu cha Matendo ya Mitume, yule Stefano alipigwa na mawe kwa sababu ajili ya jina la Bwana na hakumkana Bwana. So inaweza sema kwamba hata sisi Wakristo kama inaweza fika mahali hapo upate upanga uambiwe kana huyu Mungu, ukatwe ama usikatwe. Bwana asifiwe. Hata huo upanga hauwezi kutenganisha na upendo wa Kristo, sababu hata tukifa ama mtu akitoka hapa, kunako kwenye tumeandaliwa, tunaenda kuishi na Baba yetu. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana, kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu kwetu. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tutashinda yote, sisi ni washindi katika kila jambo ambalo unalolifanya. Jua kwamba wewe ni mshindi, kwa sababu Yesu alishinda, hata alishinda kifo. Bwana asifiwe. Hata kifo hakiwezi tutenganisha na upendo wa Kristo. Ukufe utakufa, lakini huko kwa Mungu utakuwa unaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu yeye hakutenganishwa na kifo na mauti na upendo wake Bwana, hata nasi tutakapofika hapo wakati Bwana Mungu atatukujia na kwambia hata hiyo kifo, wakati mtu atatoka hapa ulimwenguni, hiyo kifo bado haiwezi tutenganisha na upendo wa Kristo. Kwanza itakuwa promotion to the other glory. Bwana asifiwe. Tutaenda kuishi na Baba yetu huko mbinguni milele na milele. So Mungu atusaidie sana, kwa sababu Paulo pia aliendelea kuhimiza kwamba katika mstari wa 38, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala yaliyopo wala yatakayo kuja wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenganisha na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Hakuna wako mtakatifu wa mbinguni, twakupa sifa, twakupa utukufu Mungu. Tunaomba ya kwamba hata nasi utupe upendo halisi nawe, ili katika maisha yetu wakati tutakapokuwa tunapitia mambo magumu, tujue kwamba bado ungali Mungu na bado unatupenda na unatujali. Hata wakati huu Bwana Baba, tunakumbuka Nendeni Wiki Bwana, tunaomba ukaendelee kutunenea na neno hilo, kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa neno lako, katika jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Bwana awabariki na awatende mema.
Bwana apewe sifa. Hiyo ndiyo neno. Hakuna kitu inaweza tutenganisha na utukufu wa Bwana. Vile Bwana ametuweka, tuendelee kushukuru Mungu. Sasa tutasimama sote kwa sababu ya masaa, tuseme neema. Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu
ukae nasi sasa na hata milele.
Amen. Aliyekuwa akiongoza ibada ya siku ya leo, jina langu ni Ruth Wanjiku Gichohi, nampenda Bwana kwa kuniokoa. Mbarikiwe